Na msisahau, mnapofanya kampeni za kupata katiba mpya, tuko kwenye serikali ya awamu ya sita ambayo yenyewe kuvunja sheria inaona ni jambo la kawaida, kuvunja katiba ya nchi ni jambo la kawaida. Leo hii wavunja katiba ya nchi wala sio wananchi, ni serikali yenyewe ndiyo inaongoza katika kuvunja katiba ya nchi. Nimekuwa mbunge kwa miaka 20. Nimefanya kazi na Mkapa kidogo, akaja Kikwete, akaja Magufuli, tumekuja katika awamu hii. Sijawahi kushuhudia serikali inayovunja sheria kwa kiwango hicho. Sijawahi kuona serikali inayovunja katiba kwa kiwango hicho, sijawahi kuona. Na hili sijawahi kuona rasilimali za umma zinakabidhiwa mikononi mwa watu kwenye kundi la watu wachache, zikauzwa, zikapigwa bei hadharani, kinyume cha sheria, kinyume cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijawahi kuona. Sijawahi kuona mambo yanaendeshwa kinyume cha sheria hadharani na hata kufanyika marekebisho yake hakuna. Sijawahi kuona. Kwa hiyo mna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba mnaipiga marufuku serikali ya awamu ya sita kuvunja sheria za nchi, mnaipiga.